Kwa ushirikiano wa wenzetu wa Kenya na Uganda, yani Tanzania, Kenya na Uganda, tulishinda lile ombi la kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON ya 27, na baada ya hapo wenzetu wakasema basi tunawapeni pia jukumu na nafasi ya kuwa wenyeji wa CHAN. Na sisi hatukusita kwa sababu tulifikiri ni nafasi nzuri ya kujifunza, maana mashindano haya ni makubwa. Kwa hiyo ombi letu lilikuwa la AFCON 27. Lakini wenzetu walivyokuja sasa, baada ya kuwashukuru, wakasema basi hebu tukupeni nafasi nyingine ya tukuona jinsi ambavyo mnaweza mkajitayarisha kwa 27. Na sisi tuliona ni jambo la kheri na tukalipokea hilo. Sasa mashindano haya ambayo ni ya pamoja, wakati tunakwenda kuomba nafasi ya kuwa mwenyeji, tulitengeneza jina tukasema Pamoja Bid, neno la Kiswahili la umoja. Kwa hiyo ndio ilikuwa inajulikana ni Pamoja Bid, ile ambayo tulipeleka kule na ikapokelewa. Kwa hiyo kama navyosema sasa, mashindano haya yanaanza tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 Februari, mwezi mzima wa mashindano, mwezi mzima wa uwenyeji wa nchi yetu kwenye mashindano haya makubwa, lakini mwezi mzima wa nchi yetu kuwa sehemu ya mchezo wa mpira. Maana tunajidai huko mbele na tunajinadi kwamba sisi ni moja ya nchi ambazo kwa kusema kweli ziko mbele katika ushabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 28. Sasa niseme wazi kama mnavyofahamu, maana wote nyinyi hapa ni watu ambao mnajua mashindano yanakuwaje. Ukisikia mashindano yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 28, maana yake ni kwamba basi mipango, wageni wanaanza kuja wiki moja kabla, na inawezekana wakaondoka wiki moja baadaye. Kwa hiyo tuna wiki 6 za kuwa wenyeji. Tumetayarisha viwanja viwili vikubwa, Amaan Stadium pamoja na Benjamin Mkapa, hichi kiwanja chetu. Utaona kazi inaendelea hapa. Hayo ambayo yanafanyika hapa, basi ukienda Zanzibar unakuta kazi hizo hizo zinaendelea pia. Lakini pia kwa maana ya viwanja vya mazoezi, kuna viwanja viwili pale Amani, pembeni yake ndio vitatumika. Lakini kwa huku kwetu kuna viwanja vitatu, kuna uwanja wa Gymkhana, Law School pale kazi inaendelea, pamoja na ule uwanja wa Major General Isamuhyo. Hivyo ndivyo viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Ukiacha nchi inafahamika, tunaonekana, tunajenga heshima yetu mbele za watu katika nyanja ya mpira, lakini nyanja nyingine za dunia, mchezo siku hizi ni kila kitu. Lakini pia tuna fursa. Nilikuwa nataka nitumie nafasi hii kukuombeni sana muhamasishe Watanzania. Watu wakija hapa watataka mahali pa kulala, watataka mahali pa kula, watataka sehemu za kutoka jioni. Tujitayarishe kwa fursa hizi. Tuanze hii ya CHAN ambayo kama anavyosema imekuja ghafla, lakini tuitumie hii kujifunza hivi kwamba itakapofika 27 basi watu wakija wakumbuke sehemu zetu, sijui vidimbwi, sijui wapi, wakumbuke. Yani akitoka mtu hapa ambaye ni kaja kuangalia akumbuke hizo sehemu. Mimi sisijui, nyinyi mnazijua zaidi. Mwambie watu kwamba kuna sehemu hizi jamani, nendeni sehemu hizi, nendeni sehemu hizi, chakula kizuri, sehemu hizi kuna Watanzania wapole wazuri na kadhalika. Pamoja na mambo mengine yote, ni nafasi ya kupromote mchezo wetu. Naomba sana sana tupromote vijana wetu hao sana, na wajua vizuri uwezo wao, lakini Wanacheza nyumbani mashindano haya, na draw ni tarehe 15, ni kesho Nairobi. Tuna uhakika kwamba timu mwenyeji atachezea kwao. Sijawahi kuona mimi draw ambapo timu mwenyeji anakwenda nchi nyingine. Sasa watoto hawa wanataka kushikwa mkono, watu wajue, watu wawatie moyo. Ndio vijana wetu hawa, tuna wengine. Kwa hiyo ili naliomba kama mzazi wao hawa wachezaji, kama kiongozi wao hawa wachezaji, na kwa faida ya taifa. Kuna vitoto vizuri, mnavisema vizuri, mnavitia moyo, ndio nafasi yao ya kufanya vizuri, wasikate tamaa. Na hata pale mtoto asipofanya vizuri, basi asitupiwe mawe. CHAN ni shindano la watoto wetu.